Idi, kuelekea katika mechi ya leo, tutarajie mechi ya namna gani, though kumbukumbu zikionyesha kuwabeba sana Simba katika mechi yao dhidi ya Azam?
Always dabi waga ni ngumu, na kama jina la mchezo Mzizima Dabi, ni dabi ambayo itakuwa ni ngumu kwa pande zote mbili na kila timu inakuwa inahitaji kushinda. Ukimsikia vizuri Pablo ambavyo amezungumza, anakiri kwamba nafasi ya ubingwa inaweza ikawa ni finyu kutokana na kwamba mpinzani wao ambaye ni Yanga hafanyi makosa mengi, lakini kwa heshima ya mashabiki na wachezaji watajitahidi kuendelea kushinda, na hiyo ndo tunasema ni attitude ya mtu ambaye anahitaji kuwa champion. Yaani unahitaji kuendelea kushinda kushinda kushinda, afu uweze kuangalia baadaye ni nini ambacho kitatokea. Hata kama hautoweza kuchukua ule ubingwa, lakini unahitaji kulinda heshima, lakini pia wachezaji kuishi kwenye mentality ya kushinda. So ndo vitu ambavyo ameweza kuzungumza. Lakini kitu kingine ambacho amezungumza ni kwamba leo kuna baadhi ya wachezaji ambao watakosekana na wengine watarejea. Tunajua kwenye mchezo dhidi ya Pamba na Kagera kuna baadhi ya wachezaji ambao walikosekana, watu kama kina Jonas Mkude walikosekana.
Ndio.
Sikumuona pia nani Mugalu pia sikuweza kumuona, lakini pia Chama hakuweza kuonekana, tunajua matatizo. So kuna baadhi yao ambao watakuwa wanarejea kwenye kikosi.
Chama matatizo gani wakati sisi tunaambiwa Chama ni majeruhi, hakuwa vizuri?
Sasa si ndio hivyo, matatizo, majeruhi ndo matatizo yenyewe.
Ndio matatizo yenyewe. Ndio matatizo yenyewe.
Ni mchezo ambao kiukweli nitahitaji kuona, kwa sababu katika mchezo wa mwisho kwenye ligi dhidi ya Kagera Sugar tuliona Inonga anakwenda kucheza kama converted midfielder, akicheza kama namba 6 pale, na ni kwa sababu Mkude alikuwa anakosekana katikati ya uwanja. Na ukitazama Enoch Inonga Baka anampa kiburi kocha Pablo. Yaani Pablo anaamua mtumie vipi, ni kutokana na uwezo wake ambao anao wa kuchezea mpira, lakini pia anaweza kudrive yeye mwenyewe kutoka nyuma kuisupport team kwenda kwenye midfield. Na kama unatumia mfumo wa 4-2-3-1, unahitaji kuwa na masenta back wawili wenye sifa mbili tofauti. Unahitaji kuwa na center back ambaye ni mzuri kwenye passing, kupiga mipira mirefu, na unahitaji pia kuwa na center back mwingine ambaye ni technical gifted. Na hapa ndo unamkuta Inonga kwamba Onyango ana uwezo mzuri wa kupiga mipira mirefu, lakini unahitaji Inonga kuchukua mpira kutoka nyuma, kupush yeye mwenyewe mpaka kwenye midfield, akawapa kina Rally Bwalya ili timu iweze kutengeneza mashambulizi. Kwa hiyo Inonga anakuwa analeta hiyo balance. Tukija kwenye midfield leo, ningependa kumuona Mkude. Mkude kwa sababu anafanya vizuri kwenye midfield akiwa na Kanute. Kanute amekuwa anakosekana kwa siku za hivi karibuni, lakini tuliona dhidi ya Pamba anarejea.
Yes.
Unahitaji pia kuwa na double pivot au double six, vyovyote vile ambavyo utapenda kuwaita, hata double sweeper, namba 6 wawili ambao pia wana sifa mbili tofauti. Namba 6 mmoja awe na uwezo mzuri sana wa kupiga pasi ambaye atakuwa ni box to box na kufanya interception, lakini pia uwe na namba 6 mwingine ambaye ataweza kuunganisha eneo la kiungo na defense, na hapo unamhitaji Mkude ambaye anashuka katikati ya Inonga na Onyango na kuweza kupokea mipira na kupiga pinpoint pass pembeni na kuweza kuisupport team kuweza kushambulia.
Yes. Yes. Wamekuwa na matokeo mazuri katika mechi za hivi karibuni. Consistency ya ushindi Simba katika mechi zao za hivi karibuni, kitu ambacho ni kama kimefufua matumaini pengine ya kuwafukuza walioko mbele yao Young Africans. Kuna asilimia ngapi ya leo pengine kupunguzwa kasi kama sio kushinda kabisa mbele ya Azam?
It's football, chochote kinaweza kutokea. Unajua ni rahisi kuanalyze kwa timu ambayo unaiona ina ubora zaidi kusema itaenda kupata ushindi, lakini dakika 90 za football saa nyingine zinaweza zikakupa picture tofauti kabisa. Of course Azam wanaonekana msimu huu na kwa misimu mingi iliyopita hawapo kwenye ubora kulinganisha na aina ya wachezaji ambao wanakuwa nao, lakini aina pia ya hao wachezaji ambao wanakuwa nao wana uwezo pia wa kuzicheza mechi kubwa kama hizi. Wachezaji ambao wapo nao wana wachezaji wengi wenye experience kubwa sana, lakini wana wachezaji wengi ambao quality yao ni kubwa. Kama una uhakika wa kuwa na center back kama Agrey Morris, unajua nini ambacho anaweza kuofa kwenye eneo la center back. Anaweza kuwatuliza wenzake vizuri, ni kiongozi uwanjani, anapass mpira vizuri. Kwa kina Abdallah Kheri Sebo bado ni kijana mdogo, lakini kwa ligi yetu naamini ni moja ya wachezaji ambao wenye uwezo wa kufanya tackling vizuri sana, sio kwa idadi ya kufanya tackling, lakini mara nyingi akienda kufanya tackling ana uhakika kwamba atawin mpira.
Naamini tackling nyingi anazofanya Abdallah Kheri Sebo ni nyingi ambazo anawin mpira kushinda ambazo anaenda kuzikosa. Kina katikati ya uwanja aina wachezaji ambao wapo nao Azam ni hivyo kwamba huwa wanakosa ule mwendelezo mzuri wa matokeo mazuri, lakini kama wangekuwa na mwendelezo mzuri wa wachezaji wa performance ya matokeo mazuri, wana aina ya kikosi ambacho wanaweza kuleta ushindani. Mfano kipindi ambacho Molin alikuwa anaonekana anafanya vizuri na Azam ni kipindi ambacho alishinda michezo yake mitatu mfululizo. Unakumbuka mechi ya kwanza ya Molin ya ligi ilikuwa ni dhidi ya Mbeya City, mechi ambayo ilimalizika kwa sare ya goli 2-2. Baada ya hapo akaenda kupata ushindi mmoja, kuna mechi tena akapata sare, then akaja kushinda michezo mitatu mfululizo. Kipindi kile ndo ambapo alipata ushindi dhidi ya Tanzania Prison kwa magoli 4, alipata ushindi dhidi ya Mbeya Kwanza nafikiri magoli 3.
Ndio.
Kuna mechi nyingine akashinda alishinda mechi tatu mfululizo. Kila mtu akaona sasa Azam wapo kwenye ile winning track, yani kwamba sasa hapa wapo sehemu nzuri. Kibaya ni kwamba baada ya pale wakapoteza tena michezo mitatu, wakapita michezo mitatu bila kupata alama tatu.
Matokeo, yes. Matokeo mazuri.
Wakaja tena wakashinda mchezo mmoja, wakaja tena wakafanya vibaya michezo mitatu. Juzi tena kuna mechi walishinda dhidi ya Namungo, wakaja tena wakapoteza tena michezo. Kwa hiyo ule mwendelezo wa upatikanaji wa matokeo kwao kwa Azam ndio mgumu, lakini kwa mchezaji mmoja mmoja ukimchukua hivyo, wana wachezaji wengi bora ambao wenye uwezo wa kuzicheza hizi mechi kubwa. Mfano mwingine ni ubora ambao amekuwa nao Rogers Kola pia. Of course ukiacha mbali hayo magoli 7 ambayo anayo, lakini umuhimu wake kwenye kikosi, nguvu ambalo alizokuwepo nazo, umbile lake, ana uwezo mzuri wa kuwasumbua masenta back wawili ambao atakuwa anakabiliana nao, ana uwezo wa kucheza mipira ya heda. Yeye mara nyingi huwa anawanufaisha washambuliaji wa Azam pembeni kuwa anafunga. Noma Taps unaona ana namba nzuri, amechangia magoli 7.
Yes.
Kada amechangia baadhi ya magoli kina Zulu. Kwa hiyo on paper inaonekana Simba ana nafasi kubwa sana, lakini bado huwezi kui-underrate Azam kiasi hicho, ana wachezaji ambao wenye uwezo wa kuzicheza hizi mechi kubwa.
Okay.